Yo Lario, yo. Ya ni hivi. Ya bro, upo kwenye MaratownMusic na hapa hivi watu wanakufuatilia kwenye exclusiveinterview ya MaratownMusic kwa chini ya VD Media. Vipi bro, inakuwaje hapo?
Niko salama, niko salama. Namshukuru Mungu niko fresh na nakaza. Sijui wewe mwenzangu kama unasemaje, ila mimi mzima kabisa wa afya.
Haya, kwa upande huko yani toa shaka, toa hofu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kama ulivyosema tashukuru wema wako kila siku alfajiri. Yo Lario, ni hivi kama nilivyotanguliza hapo kwenye MaratownMusic kwenye exclusiveinterview, yani Kiingereza sio lugha yetu, elewa yani. Na kuna baadhi ya maswali na kama ilivyo kawaida nitaanza hapa na maswali ya mashabiki. Kuna swali moja la Dani Leo Benga anauliza, kwa nini umepunguza spidi pamoja na ubora wa kazi?
Oh. Yeah, anachokizungumza ni kweli kwa sababu hata mimi naona hivyo, mimi mwenyewe najua hivyo kama nimepunguza kidogo spidi, ila kuna sababu za mimi kufanya hivyo. Na kwa upande wake nadhani ameona hilo ndio maana ameweza kucomment hivi. Ni kweli kwa sasa kuna tofauti kidogo na zamani. Zamani nakumbuka sikuwa napitisha miezi miwili sijarusha nyimbo kwa sababu watu walikuwa wanapenda nyimbo zangu na sikuwa napenda kuangusha. So ilikuja ikatokea nikawa na familia, nikawa na majukumu mengi, sasa ikanipelekea kupunguza kidogo speed. Lakini kikubwa ni kwamba tunafanya kazi. Kama jinsi umeona kazi yangu mpya nimetoa sasa hivi ya Wema Wako. So hatuwezi kuacha kuimba japokuwa tuna majukumu. So unajua zamani tulikuwa kidogo na uhuru fulani, tulikuwa na uhuru mwingi wa kufanya nyimbo, lakini kwa sasa unajikuta una familia, una watoto, kuna mambo mengine ya kufanya tofauti na muziki. Unajua baada ya muziki kuna maisha, au niseme nje ya muziki kuna maisha ambayo yanakuhitaji na wewe uwe connect nayo, uwe sana karibu nayo. Kuna majukumu ambayo ni ya kimaisha ambayo pia yananihitaji mimi niyafanye. Sasa nimeshaanza kugawa muda, sio kila siku nitakuwa na record nyimbo na shoot nyimbo, hapana. Kuna siku ambazo nitakuwa niko busy na mambo mengine ya kimaisha. Sasa naweza nikasema kwamba hizo ndio sababu ambazo zimenipelekea mimi kupunguza speed kidogo.
Okay, hapa nimesikia umetaja sababu ya kwanza ni family, ukisema kwamba kipindi cha nyuma ulikuwa na muda sana, yani kama vile ulikuwa ubanwi na chochote kwa ajili ya kuachia kazi nini, every time upo studio, yani kila muda upo tukasema na Ajmi au Ario nini, wakigonga midundo pale na ukiingiza vocal. Yeah, it's okay, inaeleweka, ni kitu ambacho kinaeleweka na kadiri muda unavyozidi kwenda na ndo majukumu yanavyozidi kuongezeka yani. Ila kwa sasa tutegemee Lario kutoa ngoma kwa kipindi gani, aidha baada ya miezi gani? Kwa sababu umesema hapa ulikuwa upitishi miezi miwili kabla hujachia ngoma, ila kwa sasa umeshakuwa na familia, umeshakuwa na majukumu. Kwa hiyo tunaweza tukategemea Lario kuachia ngoma baada ya miezi mingapi? Tunapata ngoma ya Lario, tunaburudika na ngoma za Lario.
Naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine kumwambia shabiki kwamba nitakuwa naachia nyimbo baada ya miezi fulani au siku fulani, afu ifike hiyo siku siachie nyimbo, unakuwa unamvunja moyo kwa sababu utaonyesha kwamba unakuwa unachelewa. Unaona? Sidhani kama ni vema kuambia mashabiki kwamba kuanzia sasa nitakuwa naachia nyimbo baada ya mwaka. Unaona? Nadhani utavunja wengi mioyo kwa sababu mashabiki wao wanapenda back to back, back to back. Sasa ila kwa namna nyingine ni sawa kwa sababu wakuelewe. Kwa sababu wakuelewe na wewe ndiye ambaye unasababisha mashabiki wakuzoee katika hali fulani. Ila mimi niwe tu mwazi kusemesha ukweli ni kwamba nakumbuka zamani nilikuwa nafanya ikifika tu miezi miwili naachia kazi. Ikifika miezi miwili naachia kazi. Lakini kwa sasa nitapunguza kidogo. Nitakuwa nachukua hata miezi misita. Kila baada ya miezi misita naachia kazi. Ukiangalia hata Rafiki wa Kweli nilivyoiachia mpaka leo hivi kitu tunazungumza hapa nimeachia Wema Wako ni miezi misita sasa. Unaona, kwa hiyo nadhani huo ndio utakuwa utaratibu wangu.
Na kama wananipenda wanielewe na wanizoee hivyo hivyo.
Ya, ratiba imesikika na imeeleweka. Baada ya miezi misita Lario anaachia ngoma. Tukiongelea miezi misita, tukijumlisha misita kwa misita, yani ni miezi 12. Yani tutegemee kwa mwaka tunapokea nyimbo 2 kutoka kwa Lario, au sivyo?
Ndo hivyo ndugu yangu. Kama gisi ulisema mwanzo, vile gisi muda unaenda na ndo mambo yanavyobadilika. Unajua mziki sio kama mpira, sio kama mpira, leo mtacheza hapa, kesho mnacheza kule. Na mziki unahitaji process nyingi ili uishe. Sasa kwa hiyo sitaki mwisho wa siku nije nifanye mziki mbaya, kwa sababu mziki unahitaji akili kutulia. Unaona? Ndio maana nikasema kwamba kwa mwaka nitakuwa naachia nyimbo mbili, nadhani nyimbo mbili zinatosha kwa upande wangu.
Ya, na swali ya kufuata ni kwamba Lario, unafikiria ni kwa nini aidha ni namna gani unaweza ukafanya ili uingie kwenye ramani za wananchi? Tukiongelea wananchi tunajua ni nchi gani ambayo tunaongelea, ni Msumbiji. Ni kwa namna gani unahisi utateka soko ya wananchi, aidha kuteka soko ya gospel kama vile tunavyomzoea Bonfils Elijah, tunavyomzoea Philomene, tunavyomzoea Princess Sofia, kwa sababu ni ndugu zetu, ndio ni ndugu zetu, ila ni watu ambao tumewazoea kwenye engo ya mziki wa Kireno na wana mashabiki kabisa kwenye engo ya mziki wa Kireno. Kwa hiyo Lario, na wewe unafikiria ni namna gani unaweza ukateka hiyo ramani hizo, unaweza ukaingia kwenye njia hiyo, au hauna plani ya kuingia kwenye njia hiyo kama wakina Bonfils, Philomene na wakina Princess Sofia?
Kuteka soko ya gospel, kuteka soko ya gospel Msumbiji, mimi naweza kusema kwamba mimi siotei. Mziki wangu siotei kufanya hapa Msumbiji. Mizizi yangu siiweki hapa Msumbiji. Vision yangu iko sehemu nyingine kabisa. Lakini pamoja na hayo siwezi kukosa kuimba kwa sababu niko Msumbiji, siwezi kukosa kuimba. Ndio maana watu naimba, tunarusha magoma, haijalishi. Na nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa na muziki na Bonfils, ila ilikuwa tulikuwa tumeimba watu wengi lakini haikutokaga. Ilikuwa kama All Stars hivi. Sasa aliyekuwa anaisimamia ni Bonfils na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walichaguliwa kuimba mle. Nakumbuka siku ile tuliongea mambo mengi mpaka akafikia kuniambia, kijana, mbona unajiacha nyuma sana? Utoke kwanza mkarton uwe yani ukaze kivile. Una kipaji ila unakuwa kama unajiacha nyuma kidogo. Na nadhani baada ya yale maongezi Bonfils alifikiri labda alikuwa anafikiri, alikuwa anahisi labda kuna kitu nitabadilisha, lakini mimi nilibakia vile vile kwa sababu mimi ndoto yangu ya muziki, nisikudanganye, haiko hapo. Ila hongera sana kwa dada yangu Philos, kina Sofia na Bonfils kwa sababu wanazidi kuonesha Mozambiki kama hapa kuna wakongomani ambao wanaimba. Unaona? Na mimi naamini kabisa Mozambiki ishagajua kama Mozambiki tuna wakongomani ambao wanaimba. Hata siku tutaondokaga manyumbani au siku tutaendaga wapi, watajua kama hapa kulikuwa wakongomani ambao walikuwa wanaimba. Na hicho ni kitu kikubwa pia. Ila ni kwamba na mimi naimba na nadhani nishaga imba hata na wasanii wa hapa wengi tu. Unaona? Lakini sijawahi kuota kabisa kufanya si kuweka userious mwingi kwenye muziki wangu hasa Mozambiki. Unaona, mi vision yangu sitakudanganya iko sehemu nyingine kabisa. Ndio. Pia na mazingira yanachangia sana muziki wetu kutokwenda kivile. Nadhani unanielewa. Yeah. Sasa haina haja kujisumbua sana kivile. Ndio maana huwa na relax, nafanya yale madogo ambayo naweza, mengine basi naachia Mungu.
Ya, kuna neno ambayo umesema hapa, neno ambayo imenigusa. Umesema vision yako ipo sehemu nyingine. Unaweza ukatuambia ni sehemu gani?
Nikisema kwamba nafanya muziki ila nina vision nyingine, namaanisha kwamba simaanishi najua mshaanza kufikiri labda namaanisha kwenye nchi nyingine, labda Kongo, Tanzania, labda Marekani. Hapana, hapana. Nikisema vision nyingine namaanisha kimawazo.
Yani nafikiri nataka, yani niko najaribu kujiforce kufikiri mbali kidogo. Unaona? Ya, yani nafikiri kidogo zaidi. Unaona? Kwa sababu mimi sitaki tu kuwa tu mwimbaji wa Mozambiki, hapana. Nataka niwe mwimbaji wa watu wote, nchi zote. Unaona? Mimi sishinde kuimba Kireno. Nadhani siku za nyuma nilikuwa naimba Kireno na walikuwa wanipenda sana hadi niliwahi kushiriki kwenye ma TV, kwenye mashow mengi hapo mjini Nampula. Unaona? Lakini naamini viewers zangu au watu ambao wananifuatilia mimi wengi wanatoka nje. Unaona? Ndio maana niko hivi na mambo yangu tu hayajakubali, lakini kusema ukweli mimi ninaota mbali sana.
Ndugu yangu, usituzungushe ndugu yangu. Hapo swali ni kwamba umesema unaota mbali. Mbali ni wapi? Sehemu gani? Umesema tusifikirie Tanzania, tusifikirie Kongo, sijui tusifikirie Uganda, wapi Kenya nini. Kwa hiyo tuambie mbali wapi? Hatufikirii Tanzania, hatufikirii Marekani, hatufikirii nini. Tuambie mziki wako aiza vision yako iko mbali, sawa? Mbali wapi?
Mi siwazungushi wala siwa nani nani, hapana. Ila tu mimi hadi kusema kwamba nina vision nyingine namaanisha kuna sababu nyingi ambazo zinanipelekea mimi kusema hivyo. Na sijui nikufungulia aje, lakini mimi naamini muda huwa unasema pia. Muda huwa unatafsiri mambo. Sasa najua itafika wakati tu muda utatafsiri na utaonyesha maana ya hiki kitu ambacho nilikuwa nakizungumza leo. Kwa sababu siwezi nikasema mengi kwa sababu japokuwa ni mipango yangu, lakini tujue kwamba tofauti na mipango yetu kuna mipango ya Mungu pia ambayo anapanga. Sasa siwezi nikafunguka sana, lakini nitafurahi kama utanielewa tu kwa kifupi kama jinsi nilikwambia hapo.
Ya, ila shout out sana, shout out sana. Mimi ni mtu ambaye nakubali kazi zako pia, na sio mara kwanza mimi kuambia hivyo ndugu yangu, nakubali kazi zako na napenda kazi unaoifanya. Ijapokuwa bwana Daniel Lion Benga naye amekubaliana na jambo la kusema kwamba ubora wa kazi umepungua yani, ila ya naamini unazidi kupambana, unazidi kusonga mbele, na nitashukuru pia mziki wako ukizidi kusonga mbele, na kama unavyosema una vision ya mbali sana. Kwa hiyo nitashukuru pia tukikuona mbali, tukikuona zaidi hapa ulipo, kwa sababu ndo furaha yetu kuona wasanii wetu pia wanafika sehemu za juu, angalau tunaona hata 100K viewers kwenye YouTube. Ndugu yangu, itakuwa ni jambo la heri sana, kama vile tunavyoona ndugu zetu wakina Wanyarugusu wapi nini wanapiga 100K ndugu yangu viewers. Kwa hiyo shout out sana Lario. Ila vipi, ningependa kwanza tuambie kama ni kazi gani ambayo tunaweza tukaitegemea kwa sasa. Itakuwa ni collaboration au itakuwa ni solo kama kawaida, kama ulivyotoa wema wako, aiza tutegemee collaboration kama tunavyokuzoea? Unatuambiaje kwa kazi ijayo yani?
Naweza nikasema kwamba watu wanapaswa waamini kwamba kuna video ziko hivyo, kuna kazi ziko hivyo, simple tu. Nadhani nina uwezo wa kukuletea hata kazi 10 au niseme video 10 ambazo ziko kama hiyo video yangu. Kuna nyimbo ziko hivyo, unaona. Na kuhusu malipo na mengine, hakuna kiasi ambacho tumepunguziana au makubaliano yoyote. Kipimo kile kile ambacho nilipima kwenye kulipa video ya Rafiki wa Kweli ndio ambacho nimelipa kwa kufanya video, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye amefanya hizo video mbili. Nimemwambia aweke simple tu, na nilikuwa nataka aweke hata image moja. Mpango ulikuwa aweke image moja tu afu tuweke lyric, lakini akaniambia hapana, weka hata image tatu afu tusiweke lyric. Nikamkubalia, ndio maana tukafanya video simple hivyo. Lakini sisi tulikuwa tunalenga sana quality, kwa sababu ukiwa na quality una kila kitu. Unaweza ukagharamia nyimbo aje, lakini kama haina quality umepoteza, ni bure. Ukiwa na quality una kila kitu, unaona. Sasa ndio maana tukafanya vile. Na kuhusu ma viewers na mengine ni majaliwa, ni majaliwa. Unaona? Inawezekana hata wale wasanii ambao wanapiga viewers nyingi hawajulikani kuliko hao mtaani. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake ya kupenya ili kujulikana.
Kwa hiyo ile hainipagi shida sana. Na kuhusu kuimba, napendaga nione kila mtu anaimba, ndio maana wanazoea kushirikisha wasanii wengi kuimba na mimi. Ni vigumu sana uone naimba mwenyewe kwa sababu napendaga watu wengine waimbe. Sio kila siku atakuwa Lario Lario, hapana. Itafika siku Lario atapita, kutakuja wasanii wengine.
Okay, thanks Lario, nakusikia, shout out sana, shout out sana ndugu yangu, big up kama navyokuitaga Big Lario. Yo Lario, toa shukrani zako kwa mashabiki na neno moja kwa mashabiki ili tufunge interview siku ya leo. Kwa hiyo unasemaje hapo?
Ah, okay. Asante, thank you very much. Nashukuru sana. Sana sana sana. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Naweza kusema kwamba sina mengi ya kuzungumza, ila nitoe shukrani zangu za dhati kwa mashabiki na ndugu ambao wananipenda pamoja na marafiki. Yeah. Kwa hiyo asante sana na pia nashukuru sana. Nawapenda na Mungu azidi sana kuwabariki.
Okay, thanks you Lario, thank you, thank you. Yeah, tunashukuru pia kwa muda wako, tunashukuru pia. Thanks, you are the first one kwenye exclusiveinterview ya MaratownMusic. Yo, shout out, shout out. Hiyo ilikuwa ni Lario, huyo alikuwa ni Lario akiongea na tumepiga story. Kwa hiyo drop your comments, achia comment yako, ni kipi ulichokiona, hizo ni kipi ulichosikia, na kama kuna swali, na hii si mara ya mwisho kuongea na Lario. Kwa hiyo achia comment yako ili siku nyingine tupate kumuuliza na upate kufahamu chochote kile kuhusiana na Lario. Yo Lario, thank you. See you another day. Yo guys, hapa ni Byax Pictures aka Mr Visionario. Nipo nanyi VD Media, MaratownMusic. Shout out kwa Arabino, Dan Lion, Benga, Omen Dasukar. Yo Izas,